Da'wa salafia yajenga wanaume wa kisawasawa, kwa sababu ndio da'wa aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo alipowafundisha masahaba wake Allah akawasifu katika Qur'an, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salah minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Da'wa salafia yaheshimu akili ya mwanamume. Hawi yule shekhe atakwambia wewe twende kulia twende kushoto. Leo nakwambia sisi bwana hatuko na Ikhwanul Muslimin, kesho naja kukwambia wale bwana washakuja wakatafuta sulhu na sisi, kwa hivyo kuanzia leo tuko na wao, na wewe wafuata tu, wafuata tu. Sasa uume gani? Hebu njoo wewe umwambie salafi leo bwana tuko na wao, lakini tunkubali. Atakuuliza tunkubaliana nao kivipi? Kwa tumeibia na mashamba. Siku zile tulipokuwa tuzungumza kuwa hawa hawako na sisi, tulizungumza kwa misingi gani? Na leo tukizungumza kuwa tuko na wao kwa misingi gani? Leo kukitokea kwa mfano fitna fulani imetokea, ulama wa sunna wakaizungumza ile fitna, wakaonyesha msimamo wa sunna ni huu, wakatokea watu wakakhalifu ule msimamo, wakaonyesha wazi mukhalafa dhidi ya ulama wa ahli sunna. Kesho akaja akasema basi nishatambua kuwa ile ilikuwa ni fitna, kumbe na mimi nilikuwa ninakosea, sasa nishajua haki, narudi. Haturudi na message za WhatsApp. Tutakupa mic hapa ukaembeleza watu useme kuwa mimi nilikuwa katika batil, leo nisharudi hivi, kwa sababu waweza kuwa umewapoteza wengi huko nyuma. Na pia katika shurut za tauba kama hii, illa alladhina tabu wa aslahu wa bayanu, lazima ubainishe mbele ya watu, si chini kwa chini. Kwa da'wa salafia haichezei akili za watu. Hauwezi kuona mabadiliko katika da'wa salafia, leo amrishwa hivi, kesho amrishwa vile. La, as-salafiyuna rijal, hawachezewi chezewi. Hii da'wa ya kulea akili yako kuwa mwanamume, uulize dalili ya kitu fulani nini. Aisha radhiallahu anha ummul mu'minin alipoulizwa lile swali, mbona mwanamke akiwa katika ada yake akishatahirika hulipa somo halipi swala? Qalat aharuriyatun anti, moja kwa moja wewe ni katika makhawarij wewe, mbona uliza ile swali? Hakuna kuzunguka kulia wala kushoto, sababu ameleleka na hii da'wa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Auza'i asema idha ra'aitahu, ukimuona huyo mtu, ukimuona yamshi ma'a sahibi bid'atin, atembea na mtu wa bid'a, yuko na yeye, wa halafa laka annahu ala ghairi da'bihi, kisha akakuwa pia wallahi mimi siko katika manhaji ya yule mubtadi, natembea naye tu lakini mimi siko na yeye yule, fala tusaddiquhu. Al-Imam Al-Auza'i yakwambia usimuamini hata akakuwa pia yuko na yeye, haiwezekani hayuko na yeye kisha yuko pamoja na yeye watembea naye, yule yuko na yeye. Watuyuru ala ashkaliha taqa.